Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Tunamshukuru Mungu ni mwema, amekuwa mwema sana katika hili wiki la urejesho. Tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana, na tumekuwa na maombi na maombezi ya kila siku mahali hapa, na leo hii tazama, tumeweza kutembelewa na mtumishi wa Mungu. Niko na watumishi wa Mungu hapa ambao nimeambatana nao, na leo ni wiki la urejesho, tunaenda kuhitimisha na kuanza wiki jipya la kuvikwa mamlaka mpya ya ufalme wa Mungu, sababu kila jambo tunalolifanya ni lazima tutambue kwamba yuko Mungu mbele yetu. Baada ya kuwa tumepata urejesho, urejesho wa kila kitu, afya zetu, mali zetu, watoto wetu kuibiwa, ndoa. Baada ya hivyo kurejeshewa, lazima iwepo mamlaka. Niko na watumishi wa Mungu hapa ambao wameshughulika na wiki nzima hii ya urejesho, na leo hii tuko nao sasa. Ngoja nianze na mtumishi wa Mungu Pastor JJ ambaye yuko hapa apate kuzungumza mawili matatu, alafu baada ya hapo tutaendelea na mchungaji mwingine ambaye yuko pembeni yangu. Karibu mchungaji JJ.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya uzima wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wiki hii. Hii wiki imekuwa ni wiki ya kipekee sana. Ilikuwa ni wiki ya urejesho. Watu wamerudishiwa mafanikio yao, watu wamerudishiwa mamlaka ambayo walikuwa hawana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wengine ndoa zao zilikuwa hazina amani. Lakini baada tu ya kushiriki katika maombi na ibada za wiki hii wamejikuta kwamba amani imeingia katika ndoa zao, wengine wamerudishiwa vitu ambavyo vilivyopotea. Na tunapozungumzia habari ya kupokea mamlaka ya wiki hii, ya wiki inayofuata, maana yake mtu unaweza ukarudishiwa kitu lakini ukawa huna mamlaka ya kukimiliki.
Na.
Unaweza ukapokea kitu ukawa huna mamlaka ya kukimiliki. Unaweza ukapokea, labda ukapokea pesa ikawa sio ya kwako, haipo kwenye mamlaka yako. Lakini wiki hii tunataka tupokee nguvu ya mamlaka ya kupokea vitu vya kwetu, wala tusitawaliwe, bali ya kuvimiliki.
Ya kuvimiliki. Okay.
Tusitawaliwe. Maana unaweza ukapokea kitu kikawa sio cha kwako, kikamilikiwa. Unapokea na kutoa. Tunahitaji mamlaka ya kupokea na kumiliki moja kwa moja.
Yes, safi, sawa.
Na ndio lengo la ibada ya wiki hii ambayo itakayoanza. Wiki hii tunahitimisha kwa mrejesho.
Yes.
Mrejesho, watu wamerudishiwa vitu vyao.
Yeah.
Lakini bado hawana nguvu za mamlaka ya kuvimiliki.
Na.
Kwa hiyo wiki inayokuja ni kwamba tunakwenda kupokea na kuvikwa mamlaka ya kumiliki vitu vyetu.
Amen, amen. Yes, tuko namna hiyo na hebu utaratibu kwaje?
Utaratibu wa kushiriki katika ibada kwa walio Dar es Salaam, mfano Kigamboni, waliokaribiana na kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi, wao wataweza kushiriki moja kwa moja, lakini kwa wanaotumia njia za line watafuatilia hii chaneli yetu ya Gospel TV kufata maelekezo, na watapewa maelekezo jinsi gani kwamba watashiriki hizo ibada na hayo maombi ya kurudishiwa mamlaka, ya kuvikwa mamlaka.
Na.
Utakapofuata maelekezo, basi watumishi wa Mungu watakuhudumia hata kama uko mikoani, hata kama uko mataifa mengine, watumishi wa Mungu watakuhudumia. Na maelekezo ni kwamba ibada inafanyika kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4.
Hizo ni ibada za maombi na maombezi.
Ni ibada za maombi na maombezi.
Na.
Na zile ibada za katikati, yani Jumatano na Ijumaa, zinakuwa ni ibada maalum kwa ajili ya watu ambao wenye shida mbalimbali ambao hawawezi kwa huo muda kufika usiku.
Kufika usiku. Okay, sawa.
Hizo zinakuwa ni ibada za wale ambao wanashindwa kufika usiku. Lakini bado mambo yanaendelea.
Amen.
Hata kama hospitali tunakufuata huko huko.
Amen, amen. Na tuko na mchungaji mfalme wa nyota moja. Karibu mtumishi wa Mungu, upate kuzungumza kama jinsi ambavyo wiki umeliona na jinsi ambavyo wiki hilo linaloendelea, waambie watumishi wa Mungu hapa.
Asante sana. Asante sana. Ya, kwa kweli naweza nikasema ni furaha kubwa unapoona kwamba kitu ambacho ulikuwa unakitafuta, lakini mwisho wa siku ukakipata.
Yeah.
Ulikuwa hauna,
Mwisho
wa siku unakipata.
Okay.
Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Luka, Yesu anapata kutuonyesha mfano.
Na.
Anasema kulikuwa na mtu ambaye ameondoka, na alipokuwa ametoka hakuwa karibu na baba yake.
Ndio.
Baba yake alipokuwa hayupo karibu na mwanaye, hakujua kwamba mwanaye anaishi maisha gani. Lakini mwisho wa siku Mungu akasaidia kwamba yule mtoto kule alipokuwa akaanza kupata maisha ya taabu, akaanza kuhangaika. Mwisho wa siku akawaza, ni heri nirudi kwa baba yangu, ni heri nirudi kwa baba.
Heri nirudi kwa baba.
Aliporudi kwa baba, baba alipomuona akiwa mbali akamkimbilia. Na hapo tunapata kuona Yesu anasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Kilichopotea. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama amekuja kutafuta kilichopotea, tuna imani hata sasa kuna watu wamepotea, lakini kuna vitu vimepotea.
Pia vimepotea.
Na unaweza ukawa wewe unajitambua kwamba mimi nipo, lakini ukawa upo lakini umepoteza pia.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Unaweza ukawa unayo simu hii, lakini ingawa unayo simu, lakini bado kuna kitu umepoteza.
Sawa.
Sawa sawa? Lakini wewe unajiona kwamba ninacho, lakini kumbe umeshapotea.
Umeshapoteza.
Umeshapotea. Kwa hiyo kuna vitu viwili, unaweza ukawa wewe umepotea na hapo pia ukapoteza.
Na ukapoteza. Alafu wewe unawezekana upo lakini umepotea.
Lakini pia Lakini umepoteza.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki la urejesho wa kile kilichopotea.
Yeah.
Inawezekana wewe upo lakini umepoteza.
Umepoteza.
Lakini kuna watu ambao wamepotea kabisa.
Wamepotea na wakapoteza.
Na wao wakapoteza.
Na wakapoteza.
Nao walikuwa wanahitajika warudishwe na vile virudi pia.
Warudishwe Na vile virudi pia.
Ili wapate kutawala na kumiliki.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa tumefanya wiki la urejesho, tunakwenda kufanya, linakuja sasa wiki ambalo Mungu ametuelekeza, wiki la kuweza kutawala.
Tawala. Mimi katika pointi hii na katika ujumbe huu, kwanza ni ujumbe mzuri.
Amen.
Kwa sababu tunajua maisha ya Yesu alipokuwa duniani alikuwa akizunguka huku na kule, na asilimia kubwa mamlaka ilikuwa iko juu yake, na ile mamlaka haikuwa kwa wanafunzi wake, hawakuwa nayo. Lakini Yesu alipokuja alileta hiyo mamlaka. Na hata mwisho wa siku alipokuwa anaondoka duniani, akasema hili kanisa na hawa watu nikiondoka sijawapa mamlaka, bado wataingia katika shida.
Na.
Shetani atawaburuza, atawanyanyasa.
Atawanyanyasa.
Kwa hiyo akaamua akasema ninawapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Mamlaka na nyoka. Amen.
Kwamba hata mkilishwa vitu vya kufilisha havitawazuru.
Havita Amen.
Kwa hiyo mamlaka ni kitu muhimu sana kuwa nacho mtu.
Amen.
Kinamfanya amnyanyase shetani.
Amen.
Maana bila mamlaka shetani atakunyanyasa.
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 Na shetani ana mawakala ambao ni wachawi, waganga, majini, washirikina hao wapo hapa duniani.
Ana mawakala Wako hapa duniani.
Wanafanya kazi na lengo lao ni kumnyang'anya mwanadamu
Mamlaka yake.
Mamlaka yake.
Ni kumpokonya mamlaka alionayo. Ndio lengo la
Yesu akasema lazima wapewe mamlaka. Okay.
Lakini pia mchungaji, tunaweza tukasema kwamba Biblia inaonyesha kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yohana alibahatika kuona vita. Alipoona hiyo vita mbinguni, ilikuwa kati ya malaika wa Mungu Mikaeli na jeshi lake akipigana na joka jekundu ambalo kwa mkia wake lilikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuzitupa.
Mikael Jekundu.
Malaika wa Mungu wakajaribu kupambana, lakini hawakuweza kukabiliana. Ikabidi wakawa wamesema kwamba Mungu na akukemee. Waliposema Mungu akukemee,
Mungu akukemee,
Lile joka likatupwa,
Likatupwa.
lile jekundu. Kwa hiyo katika hili, kwa nini walisema Mungu na akukemee? Na wakasema sisi hatukulaumu kwa kufanya hivyo. Maana yake malaika wa Mungu hawakuwa wana uwezo wa kumkemea shetani wala kupambana naye, lakini mwenye uwezo wa kupambana naye alikuwa ni Mungu.
Amen.
Kwa nini alikuwa ni Mungu? Kwa sababu Mungu alikuwa na hiyo mamlaka.
Amen.
Mungu ndiye alikuwa na mamlaka.
Mamlaka.
Mamlaka. Kwa hiyo tunaposema mamlaka, yawezekana shetani anaweza akawa anakukokota na kukutupa.
Sawa.
Anakutupa kwenye ulevi.
Sawa.
Anakutupa kwenye uzinzi.
Sawa.
Anakugaragaza kwenye makaburi.
Sawa.
Amekutesa kwa kila namna.
Sawa.
Lakini wiki hii iko mamlaka ambayo itakuwa inatenda kazi.
Amen. Amen.
Mahali popote pale utakapokuwa, kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, popote pale, wewe tufuatilie tu katika mitandao ya kijamii, katika chaneli zetu.
Amen. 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 Amen.
Mamlaka ya Mungu itakufuata hapo.
Amen. Amen.
Amen.
Oh, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Barikiwe sana Pastor.
Amen.
Na naamini mmeitwa kwa ajili ya kazi hiyo na ni kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wako maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuwakaribishe tu sasa kwamba karibuni saa ya maombi na maombezi. Kanisa liko hapa Kigamboni. Ukifika Kigamboni, kama unatoka Kigamboni mjini, basi unapanda magari ambayo yanakwenda Kibada au bajaji zinazokwenda Kibada, wanakushusha sheri ya Puma, unaweza kufika sasa hapo kanisani saa maombi na maombezi. Lakini pia kama unapita njia ya Mji Mwema, unaweza ukashuka pale Garibovu, njia ya kupitia kanisa la Sabato, ukawaambia nipelekeni hosteli za Mkorea, ukawa umefika pia kanisa la saa ya maombi na maombezi. Tuwakaribishe sana. Wiki hii ni wiki la kuvikwa mamlaka ya Mungu, sio ya kipepo, ya Mungu ambaye yu hai. Amen. Kwa hiyo tunapenda tu kuambia kwamba kwa mawasiliano utaona hapo chini anapita. Kwa hiyo naomba shiriki pamoja na sisi kwa utaratibu wote wa ibada zetu, kama jinsi ambavyo mchungaji Pastor JJ ametangaza kwamba saa 2 mpaka saa 4 ni maombi na maombezi, na wale ambao hawawezi kufika usiku basi saa Jumatano saa 10 mpaka saa 12:30 tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya maombi na maombezi kwa ajili ya watu hao, na Ijumaa pia saa 10 mpaka saa 12:30. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Tena tunawakaribisha sana, tunawapenda.
Amen.
Karibuni sana.